Baada ya vita vingi, wanajenzi tumepigana, tumepambana, tukitaka Wakenya watoke katika ufungwa, maana tumekuwa ni kama wakoloni. Hii serikali ya udanganyifu daima milele inajiita Kenya kwisha. Tumepambana nayo ili tuone Mkenya anaweza kupata uhuru, anaweza kuweka kitu juu ya meza, anaweza kuheshimika. Lakini cha kushangaza sana, huyu rais ambaye anajiita Rais Ruto, tunaona sasa ameenda amepatia mtoto wake kazi ambaye anajiita Charlene Ruto. Amepatia Charlene Ruto kazi kwa defense. Sisi tunauliza, tulikuwa tunafanya kazi bure? Kumaanisha sisi tulikuwa tunang'ang'ana huku na yeye anasema wajinga pigeni makelele, wajinga pigeni vitimbi, lakini mimi nitawaonyesha mwenye nitapatia kazi. Sasa mimi nikishangaa, huyu Charlene Ruto amewekwa kwa Ministry ya Defense ambaye Duale yako hapo, na mimi nakwambia Duale, kidomo kidomo chako kaa ukijua Charlene anakuja kukureplace hapo, whether you like it not. Charlene Ruto anakuja kukureplace hapo. Hicho kidomodomo yako hiyo, hicho kidomodomo yako ulikuwa unatukana nayo Gachagua, ukimwambia asiende na ndege. Wacha tukwambie Duale, ukiona kichwa cha mwenzako kinanyolewa, chako kitayarishie maji. Sasa sahii Duale umeletewa Charlene, ako kwa hiyo ministry yako, na ninaona ukienda nyumbani Duale ndo utakuja ujue Ruto hananga rafiki. Yeye Rais Ruto hananga rafiki, ananga hiyo. Na utatoka hapo, jiulize kwa nini Charlene ameletwa kwa hiyo ministry. Jiulize kwa nini, ni kwa nini ameletwa hapo. Ameletwa na purpose, kuna purpose, kuna siri fiche hapo. Na mimi najua kwa sababu Charlene ni kiherehere. Charlene yeye ni kiherehere. Uliona hata wakati wa huyu pasta alipokuja hapa Kenya ambaye anajiita Benin, Charlene mbele ya wazazi wake alisimama akaambiwa pasta muombe apate bwana. Na sisi tulijua Charlene ako na bwana ambaye anajiita Daddy Owen. Sasa tulishindwa anataka mabwana wangapi? Isitoshe tumeona kwa matanga ya huyu General Ogolla ameenda pale na babake anasema aje, yeye alikuwa amekataza Charlene hata asiende hiyo matanga, lakini alistukia Charlene ako pale. Na ukweli ni yeye walisafiri na ndege moja. Sasa kuna ujanja fulani kwa hapa ndani ambaye sasa sisi wa Kenya tujaribu tufikirie hii kitu. Can you imagine? Ndio hii sasa huyu Charlene, huyu kiherehere tu huyu. Ndio huyu sasa amewekwa kwa Minister of Defense. Ndio huyu sasa ako kwa defense. Itatoka hapo apandishwe apelekwe wapi? Nikirudi katika historia ya Uganda. Uganda tuko na huyu rais ambaye ni rais mzee ambaye amekwamilia kwa kiti, ambaye ananyima Daddy Owen ambaye ndo kijana ambaye ndo Gen Z, anamnyima haki ya kuja kukuwa rais kwa hiyo taifa. Huyu rais mwenye hana akili, mwenye amechukua bibi yake ni Minister of Finance, mwenye amechukua kijana wake yeye ni mkubwa wa majeshi, mwenye amechukua msichana wake yeye ndo anasimamia Central Bank of Uganda, mwenye yeye pia mzee mwenye tumezaliwa tumempata hapo katika mamlaka, yeye ndo president bado. Vijana wadogo anawafinyilia, anawafinyilia. Ninafananisha huyu rais wa Uganda huyu Museveni. Kwa Biblia kulikuwa na nabii mzee na kulikuwa na nabii kijana. Huyu nabii mzee hakutaka aone nabii kijana, akakuja akaona nabii kijana amefanya miujiza. Na alipofanya miujiza huyu na watoto wa huyu nabii mzee wakaenda wakaambia baba yao, kumekuja nabii kijana na amefanya miujiza yenye hata wewe hujaifanya. Akaingiwa na roho mbaya, akasema apatiwe direction yenye nabii mzee, nabii kijana ameenda. Alipomfuata pale njiani, akaenda akamconvince kumrejesha ili amwangamize, na akamwangamiza. Sasa Museveni namfananisha na huyo nabii mzee ambaye anataka aangamize wana youth, ambaye hata ukiangalia rais wa Kenya pia namfananisha na huyo nabii mzee ambaye anataka aangamize wana youth.
Sasa hii wana youth wangapi wenye walikufa wako kwa mochari? Wana youth wangapi wenye wako na majeruhi wako kwa hospitali? Ninafananisha saa hii, unakuja unapata hii serikali ya udanganyifu daima milele ni serikali naifananisha na huyo mzee, huyo nabii mzee mwenye alikuwa anaua wana youth, na ndio unakuja unapata hii serikali iko inaua wana youth. Wana youth wasikuwe na sauti ya kuongea, wana youth wasiweze kuonekana kuwa ni watu katika taifa lao. Mimi nasema hao viongozi wawili ni viongozi hawastahili kuishi katika uongozi, ni viongozi ambao wanastahili wafyekwe, waondolewe. Nikiangalia na rais wetu wa hii taifa letu hataki kusikiza mwana youth, ni kuachilia tu matear gas, wana youth waumizwe, bunduki watu wanapigwa live bullet, wana youth wamekufa, wamekufa mamia na mamia, lakini huku naye serikali inaleta hesabu ingine hata yenye mpaka mimi mwenyewe nashangaa. So ile kitu mimi nasema hivi, sisi kama Wakenya tumefika mahali tunasema enough is enough, na tunasema hii serikali ya udanganyifu daima milele tunaiambia tawe. Tunaambia hata huu rais ambaye anaitwa Rais Ruto, tunamwambia tawe, tumefika mwisho. Wakenya tulishikana 47 counties mayouth, kukuwa na ukabila mpaka serikali kiburi ikashuka, tukaona Ruto ndio huyo. Alipoona kimeumana akasema ameachilia hiyo financial bill, although tunamjua ni muongo, hatujaelewa kabisa ile kitu chenye mimi nasema hivi, yule MP ambaye anajiita Kiarie, ambaye ni wa Dagoretti, ambaye alikuwa ridiculous, ambaye yeye ndo alikuwa na act kama Moi, yeye ndo alikuwa ana act sijui kama Njonjo. Tunakuambia Kiarie, hii ni wakati hautarudi Dagoretti tena. Ile aibu umeonyesha wana Dagoretti, ile madharau umeonyesha wana Dagoretti, ile kiburi umeonyesha kwa wanadagureti wenye walikuchagua wakakuweka kuwa MP. Mimi nakuambia kama hati kutoka bunge la mwananchi Jacaranda, hiyo utakuwa ukionea, hiyo MP utaionea kwa Viusasa, utaionea kwa Viusasa. Usifikiri wanadagureti ni wajinga ati utaenda waombe msamaha, na already ushatekeleza uovu wenye wamekukataza. Tukiangalia naibu rais ambaye ni Rigathi Gachagua, yeye alipokataa financial bill, nani amempiga risasi? Nani amemnyang'anya security? Nani amemfukuza Kenya? Mbona wewe usingefanya kama Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president? Ile kitu tunakuambia Kiarie na kina Osoro na wewe Kimani Ichung'wah na wengine wote.